Asante sana wanaukuu wa Afrika, asante sana basi IBM Channel, wababe wa kivita na historia ya dunia. Huko ulimwenguni bado mambo ni magumu, bado mambo hajakaa pahala pake, bado mambo hayaendi kama vile yalivyopangwa, bado mambo ni ya moto, na dawa ya moto basi ni moto. Na nilisema wazi ya kwamba mwanzoni kabisa kwamba vita hivi vita vina utamaduni ama vita vina tabia ya kuondoka na watu, na siku zote vita basi haviwezi kumwacha mtu akabaki salama. Na nilisema mwanzo ya kwamba katika kitu ambacho wazungu wanakiogopa sana katika maisha yao basi ni juu ya uchumi wao. Wazungu wamekuwa wakipambana sana kujenga uchumi wao kwa miaka mingi, lakini wamekuwa pia wakiharibu uchumi wao. Changamoto kubwa ya pale wazungu waliporidhika katika historia inasema wazungu walipoendelea sana kiviwanda, wakapiga hatua kiuchumi, wakapiga hatua katika mifumo ya kibenki, wakawa na pesa nyingi sana, wakawa na uwezo wa kuwa na makoloni mengi sana ulimwenguni kote. Kama Uingereza alikuwa na makoloni mengi, isipokuwa ni mataifa 20 tu duniani ambayo hayakuwahi kutawaliwa na Uingereza, lakini maeneo yote yaliyobaki basi Uingereza alipita huko na alikanyaga. Sasa wazungu walipolizika wakawa wameendelea kiuchumi, basi walianza migogoro, walianza fitna, walianza mambo ya hapa na pale. Mwisho wa siku wakajikuta wameingia kwenye vita vya kwanza vya dunia. Vita vya kwanza vya dunia ambavyo vilikuja vikaua kabisa, vikaharibu uchumi wao, wakaporomoka, wakashuka. Sasa kujenga uchumi ni kazi ngumu sana. Kujenga uchumi mara nyingi inachukua miaka, inagharimu maisha miaka 100, miaka 200, miaka 300. Kwa mfano ukiangalia Marekani, uchumi wa Marekani umejengwa kwa kipindi cha miaka 400, tena kwa kutumia mgongo wa watumwa, wakitumia watumwa kujenga uchumi wao. Roman Empire ya kale ilijengwa kwa kipindi cha miaka 300, lakini ikachukua karne mbili kuporomoka. Ukiangalia Uingereza imejengwa kwa kipindi cha miaka 300 tuseme, na yenyewe pia. Ukiangalia isipokuwa tu mataifa mengi kujenga nchi ni kazi ngumu sana, lakini pia kuporomoka basi ni kazi ngumu zaidi katika historia. Sasa wazungu wanaogopa sana, na baada ya vita vya kwanza vya dunia kuisha, lakini pia hawakujifunza, sababu inatakiwa tujifunze kupitia historia, lakini pia hawakujifunza, wakamlaumu Mjerumani, wakamwadhibu Mjerumani, wakasahau kujiadhibu wao wenyewe. Mwisho wa siku Mjerumani akarudi tena kulipa kisasi, sababu wazungu mara nyingi huwa hawamalizagi mambo yao. Mjerumani akarudi kulipa kisasi, vikaanza vita vya pili vya dunia. Wakakusanyika mataifa zaidi ya 32, wakakusanyika kumchangia mtu mmoja ambaye ni Adolf Hitler, wakina Adolf Eichmann, wakina Benito Mussolini, Hirohito Sugiyama na Hideki Tojo, wakawachangia. Mwisho wa siku bado ikala kwao, uchumi wao ukayumba tena, ukafa tena kwa mara ya pili. Kwa tangu mwaka 1945 vita vya pili viishe, vita ambavyo walikufa zaidi ya milioni 60, basi kuanzia pale wazungu wamekuwa wakipambana sana kurudisha uchumi wao. Wapambana, ndio maana unaona uchumi wa wazungu uko pale pale tu, bado uko ni mataifa makubwa ndio wana jina kubwa, wana uchumi ndio tofauti na Afrika, lakini viongozi wa Afrika wangekuwa makini, wangekuwa na akili timamu, wangekuwa wanajitambua, basi tungeshawakuta muda mrefu sana wazungu, sababu trilioni GDP ya trilioni 2, trilioni 3 kwa kiongozi makini, kiongozi mwenye utashi kujitoa, Afrika tuna fedha tukafika, sababu Afrika tuna rasilimali. Afrika tuna mafuta, tuna gesi, tuna kila aina. Bara la Afrika ni bara la pili duniani kwa kuwa na rasilimali nyingi ardhini. Tuna kila kitu. Tungeshawakuta, lakini kwa sababu ya uzembe wa viongozi wa Afrika tunategemea wazungu ili tufanikiwe, basi tuweze songa mbele. Sasa wazungu sasa hivi wamelikanyaga tena. Na ndio maana kuna mtaalamu mmoja anasema kwamba vita vya Ukraine na Urusi vimewathibitishia wazungu kwamba hawako salama. Vita vya Ukraine na Urusi vimewathibitishia wazungu kwamba bado wazungu wana kazi kubwa sana ya kufanya, kwamba wazungu hawana nguvu ya kutosha, hawana uwezo, hawana uchumi wa kulinda mataifa yao. Vita vya Urusi na Ukraine vimeleta funzo kwa wazungu kwamba bado wazungu wana safari ndefu sana katika swala zima la ulinzi na usalama, bado wana changamoto kubwa. Sasa sababu ukiona vita na nimesema vita vya Urusi na Ukraine ni kipimo cha baadhi ya viongozi. Je, wako makini, wanafaa kuendelea kuwa viongozi ama ni manunga yembe? Kwa hiyo ni wazi kwamba Urusi amewachangamsha wazungu na sasa hivi wazungu wanajitafakari upya. Na tumeona pia na hisi ni Ujerumani ametenga zaidi ya bilioni trilioni ngapi? Trilioni 3 hivi mpaka 4 kwa ajili ya kununua ndege mpya kutoka Marekani, the F-35. Na ni wazi kwamba vita hivi vinamfanya Marekani anufaike, sababu kipindi hiki ndio kipindi ambacho Umoja wa Ulaya umepungukiwa pakubwa, hawana akiba ya silaha. Je, watapata wapi silaha? Na wametamka wenyewe kwa vinywa vyao kwamba wamepungukiwa sasa hivi, hawana akiba ya silaha za kutosha, kwa sababu silaha nyingi wamezipeleka nchini Ukraine. Kwa hata akiba imepoa. Kwa hiyo inabidi sasa wazungu waingie mfukoni, wapange bajeti kwa ajili ya kununua silaha mpya. Wananunua wapi silaha? Inabidi wanunue silaha hizo kutoka nchini Marekani. Kwa hiyo bado mambo ni magumu sana kwao, na uchumi umeendelea kufa, na wazungu wanaogopa sana uchumi. Nakumbuka uchumi ulikuwa ushakufa vita vya kwanza, ukafa vita vya pili, uchumi wa wazungu kwanza ukafa kipindi cha Cold War, vita baridi. Sasa hivi wamelikanyaga dude, uchumi unakufa tena. Kwa wazungu wanaumiza kichwa sana, wanapasua kichwa sana, hawajui wafanyeje, wamechanganyikiwa, wamechanganyikana, lakini bado wameamua kufa na tai zao shingoni. Na Urusi yeye amezoea vita, kama anavyosema siku zote, Urusi amezoea vita na Urusi anavipenda vita, na Urusi hapiganagi vita vya muda mfupi. Na ukumbuke Urusi hapo jana mnamo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2022, Vladimir Putin amezindua operation nyingine mpya. Hii ni haya ni mashambulizi ya 8 makali tangu vita vianze, wiki ya 8 sasa, wiki ya 10 sasa. Hii ni operation ya 8 ambayo ni kali, ni awamu ya 8 ambayo imelenga kushambulia miundombinu, kushambulia madaraja, kushambulia barabara, kushambulia mabwawa ya umeme, kushambulia vituo vya kufulia umeme, kushambulia zile sehemu muhimu, kushambulia vinu. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaidhoofisha Ukraine kiuchumi, inakuwa ni ya hovyo, kivita inakuwa ni ya hovyo, nchi iwe istawa. Yani lengo kubwa ni kwamba Ukraine istawalike, yani wasipate pa kupumulia, waendelee kuwa dhaifu zaidi. Na tangu kuanzia mwezi wa 9, mwezi wa 10 mpaka sasa hivi Ukraine hawana umeme. Sio tu mwezi wa 9, lakini tazungumza ile kuanzia sasa serious kabisa, mwezi wa 9, wa 10 mpaka sasa hivi wa 10 na 11, wa 12, Ukraine hawana umeme. Na ndio maana Umoja wa Ulaya umekuwa ukipeleka majenereta ya kutosha kuisaidia nchi hiyo iwe na uwezo wa kujikomboa. Majenereta ya kutosha yamepeleka nchini Ukraine, na bado pesa zimepeleka za kutosha, mablanketi ya kutosha, lakini bado hali ni mbaya na msimu wa baridi. Kumbuka mwanzoni kabisa kipindi vita vinaanza ni msimu wa joto. Na kipindi cha msimu wa joto ndio kipindi pekee ambacho wazungu wanakuwa wanahitaji sana sana gesi na mafuta ili waweze kupooza machungu na ukali wa joto. Joto ambalo limeua watu zaidi ya 5,000 6,000 barani Ulaya. Na kipindi hiki cha vita ni kipindi ambacho mataifa mengi ya bara Ulaya yamekumbwa sana na msimu wa joto kiasi kwamba mpaka watu wamekufa. Na kipindi cha joto unahitaji gesi. Bila gesi huwezi kuishi barani Ulaya. Pia imewaharibu sana, imechukua pesa zao nyingi sana, wameteseka sana msimu wa joto. Msimu wa joto unaisha sasa, bado wanacheza kipondo, wanapambana kuokoa uchumi wao, inflation imekuwa kubwa, maandamano, viongozi kujiuzulu, hali ni tete, viwanda kufungwa. Umeingia msimu wa baridi kuanzia mwezi wa 10 mwishoni, wazungu wanapokea msimu wa baridi, na ndio maana tulikuwa tunaimba the winter is coming, the winter is coming, lakini now the winter has begun, the winter is no longer coming, the winter is already there, the winter has begun in Europe. Kwa kipindi hiki pia, kipindi cha baridi pia wazungu wanahitaji gesi ya kutosha, na gesi hakuna. Na gesi hakuna. Kwa hiyo bado mambo ni magumu.
Bado hali ni mbaya sana, na hii inafanya wazungu wachekeche akili zao, waumize vichwa. Na kipindi hiki cha ndio maana eti wakasema kwamba kwa sababu gesi ina gharama kubwa, Umoja wa Ulaya ukapanga bei mpya. Anayepanga bei ya mafuta duniani ni Umoja wa Mataifa yanayoongoza kwa uzalishaji wa mafuta ya OPEC. Na Umoja wa OPEC umesema bei ya mafuta itabaki kuwa pale pale. Maana ni kwamba Umoja wa Ulaya umepuuzwa. Ukiona tunafika hatua sasa Umoja wa Mataifa mengine yanakuwa na uwezo wa kugomea misimamo ya Umoja wa Ulaya, maana ni kwamba habari imekwisha. Unapoona mataifa mengine yanakuwa na uwezo wa kugomea mataifa makubwa kama Marekani na Umoja, maana ni kwamba habari imekwisha. Na ndio maana mwanzoni kabisa mwezi wa tatu nimekuwa nikiimba kwamba zama za Umoja wa Ulaya zimekwisha, zama za Marekani zimekwisha. Nimekuwa nikizungumza mwezi wa tatu. Ukirudi nyuma katika chambuzi zangu za mwezi wa tatu, nimekuwa nikiimba hata kwenye baadhi ya makala zangu kwamba zama za Marekani, zama za Umoja wa Ulaya ndio ziko ukingoni. Sasa hivi wako out of gas, wako out of food, wako out of oil, wako out of yani kila kitu ni out, ni out. Wako black out pia, umeme hakuna nchini Ukraine. Maanake hali ni tete. Sasa watafanyaje? Na hawataki kukubali, hawataki kumpigia magoti Vladimir Putin, hawataki mazungumzo, sababu lengo la Marekani, Umoja wa Ulaya unaishi kwa kufuata matakwa ya Marekani. Umoja wa Ulaya ni vibaraka wa Marekani. Umoja wa Ulaya hauna nguvu tena pasipo Marekani. Yaani ndivyo jinsi ilivyo. Umoja wa Ulaya hauna nguvu tena pasipo Marekani. Kwa viongozi wengi wa Umoja wa Ulaya ni vibaraka wa Marekani. Hawezi kufanya jambo lolote lile pasipo kumtegemea Marekani. Na kila kitu anapanga Marekani. Sasa kama Umoja wa Ulaya umefika hatua ya kwamba wanamsikiza Marekani katika kila kitu, maana ni kwamba habari yao imekwisha. Habari yao imekwisha. Kwa sasa hivi wanahangaika sana, wanapambana mno, lakini bali imekwisha. Na tafiti zinasema kwamba Urusi kipindi hiki cha vita ni kipindi ambacho ameongeza sana uzalishaji. Uzalishaji wa mafuta nchini Urusi umeongezeka kwa asilimia 2.8. Uzalishaji kwa mara ya kwanza katika historia, kipindi hiki cha vita uzalishaji wa mafuta Urusi umeongezeka kwa asilimia 2.8. Kwa maana kwamba kipindi hiki Urusi ameuza mafuta sana. Katika kipindi ambacho Urusi kauza mafuta ni kipindi hiki. Kwa hiyo ni kwamba Urusi amenufaika sana na biashara ya mafuta kipindi hiki cha vita kuliko kipindi kingine chochote kile katika historia ya Urusi. Asanteni sana wana ukubwa mwa Afrika.